Swala la utoaji wa huduma na lugha nzuri kwamba ni sehemu ya tiba katika maeneo ya utoaji wa huduma. Kwa hiyo tujaribu kuboresha hilo, na kamati inapenda kusisitizia hilo, sio hapa Simiyu tu, lakini katika vituo vyote vya utoaji wa huduma ambavyo vinasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tuboreshe sana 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 haiba ya utumishi wa watendaji wetu kwa wananchi, kwa sababu ndio haiba ya serikali kwenye macho ya wananchi wetu. Mama Sita ni shahidi na wale ambao wanafanana na umri wake, ni jinsi gani wakiwa wabunge na wakiwa viongozi wa serikali walivyokuwa wanapata shida kutumia mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya huduma katika halmashauri. Mzigo mkubwa kama sio wote ulikuwa unabebwa na halmashauri zetu. Halmashauri utakuta mapato yake ya ndani ni bilioni 2 au bilioni 3. Katika hali yoyote ile haiwezi kufikiria ujenzi wa kitu kikubwa kama hiki. Haiwezi kufikiria ujenzi wa hospitali ama vituo vya afya wala shule. Jukumu hili limebebwa na serikali kuu. Rai ya kamati kwa serikali, tuangalie ama tujikite katika kusimamia mapato ya ndani na kuona matumizi yake yanaenda kuleta tija kwa wananchi wetu.
Bariadi ni katika maeneo ambayo yalipelekewa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Hapa kuna jumla ya 3.9 billion ambayo inakaribia 4 billion katika ujenzi wa majengo mbalimbali ya hospitali hii. Sasa kwenye swala la walkways ambazo limezungumzwa pia hapa, walkways na maeneo mengine tumeona yanajengwa na halmashauri yenyewe, kwa sababu serikali kuu imeshawatua mzigo mkubwa wa kuweza kujenga majengo. Sasa wao kwenye mapato yao ya ndani wanatakiwa nao kutenga fedha kwa ajili ya kujenga zile walkways na kuhakikisha zinakaa vizuri. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii vile vile kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri hii kuhakikisha anatenga fedha za kuweza kucomplement fedha iliyoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kujenga majengo, na yeye aweze kujenga walkways, kwa sababu huwezi kuwa na theater ambao unamfanyia upasuaji mgonjwa na hawezi kufika wodini. Kwa hiyo watumie hili kama ni jambo la dharura kuhakikisha kwamba wanajenga ili wanapofungua theater basi vile vile na walkways ziweze kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa ulitaka maelezo ya lini watafika wale wa kutoa mafunzo. Naomba nitumie nafasi hii vile vile kuelekeza idara yetu ya afya pale ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha mpaka ifikapo Jumatatu ya wiki ijayo wale wataalamu wawe wamefika hapa, na hili nitalifuatilia, na kwa sababu tutakuwa wote kwenye kamati siku ya Jumatatu, Mungu akijalia, basi nitakupeni mrejesho ya wataalamu ambao watakuwa wamefika hapa.